Yaani bora hata nilivyokuwahia. Maana hapo nilikuwa naona kabisa yani nilikuwa ningechelewa dakika 5 tu hapa nisingekukuta. Mguu wako umekaa safari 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 safari. Na mimi kitu changu ni cha muhimu vipi? Yaani nimekuja hapa shoga yangu, nataka nguo yangu. Leo nina kamtoko muhimu, kuna mtu kaniambia nataka nitoe out. Kwa hiyo hapa nikaja kufuata nguo chap, si unajua tena mimi. Sinaga mbombombo.
Shoga yangu na bahati mbaya. Tena na bahati mbaya hasa. Gauni lako chafu tangu nilivyolivaa sijalifua mpaka leo.
Tatu. Tatu. Ukipewa nguo ya mtu unakuwa unaheshima nayo shoga yangu, kwa sababu mimi na wewe tunaheshimiana. Changu chako chako chako. Kwa nini cha kwangu ukijali? Yaani mimi nikupe nguo yangu shoga yangu tangu siku ile uivae mpaka leo uiweke tuseme chafu. Sawa, tusigombane. Nige nguo yangu nitaenda kufua mwenyewe. Nitaenda kuivaa hivyo hivyo nipe.
Udugu wangu kipenzi changu, tangu lini mimi na wewe tukapeana nguo chafu? Shoga yangu nakufulia na kupigia pasi hata huko utakakwenda utoke.
Afu tatu wewe nishakugundua we mbabai. Tatu we mbabaifu. Tatu we mbabaifu. Nikija nikigundua kuna kitu unanichezea juu ya nguo yangu, kama umemwazimisha mtu, unanielewa vizuri. Mimi sichelewi kumvua mtu nguo yangu mbele za watu.
Mimi tena.
Wewe hapo.
Mimi udugu wangu.
Wewe.
Wewe. Simama.
Amefanyaje?
Amepigwa. Twende kule. Subiri twende.
Amefanyaje? Wewe kijana njoo hapa. Mbona unanizalilisha? Nimekuleta juzi tu, yani nimekuleta sijui jana. Mbona unanizalilisha, unampiga mtoto wa watu? Tatizo nini? Vipi? Eh? Huyu kijana, huyu bibi analia. Na wewe ni nani kuleta hapa? Tatizo nini?
Mimi sikutambui, mimi ndio mzee mtawa mwenye nyumba hii. Wewe ni nani? Unaingiza kichwa hapa sikutambui. Wewe ni nani? Na kwa nini umempiga mwanangu?
Mbona unanidhalilisha? Kijana, mbona unanidhalilisha?
Wewe kijana ndio umepagawa. Sasa
wewe unajifanya jeuri eh? Unajifanya jeuri.
Hey, hey! Ubabai!
Bakari. Bakari. We Bakari. Hebu amka basi uende shule mjukuu wangu. Mbona bado unalala tu na nini?
Nimekusikia bibi.
Umenisikia bado uko ndani tu. Elimu ndio ufunguo wa maisha. We mpaka saa hizi wenzio washafika shule, sijui kama mstarini wameshasimama, we bado uko ndani. Hebu fanya utoke bwana.
Eti kwani kinachokufanya usitoke huko ndani kitu gani? Eh?
Bibi, si nishakuelewa.
We Bakari, vipi mjukuu wangu unataka kuondoka bila hela matumizi baba vipi? Eh?
Ah, bibi subiri basi.
Subiri nini tena mjukuu wangu baada ya kuchukua hela hii? Haya, angalia na begi liliacha ndani. Haya.
Sasa bibi sikia. Hii hapo ndeba kinayo. Ongezea na hapo, chukua mazagazaga urekebishe hapa mtaani.
Da, sasa mwanangu yani ule mama siku yake mbaya kinoma mwanangu. Huwezi amini.
Ah, ameamini. Mimi si niliwaambia siku zile mkamnanibishia.
Eh.
Ile siku ya pale sinywi.
Ah,
Mimi na chimbo langu lipo hapo juu hapo hapo.
kwa ule mama ambaye mwenye milalimu
Yule na binti yake mbichi yule.
Ah, oh, mwanangu, ile sasa mazingira yanaanza jana mimi mwanangu nimeingia kwenye supu, mazingira ya kunywa supu pale.
Eh.
Wale sema mimi Aisha mwanangu huwezi amini mwanangu.
Ah. Sababu pale jao kwanza viungo vyake havieleweki.
Ah,
Yaani mtu utoe hela yako, hela ikutese.
eh. Acha na hivyo vipindi.
Eh. Nasema huyu mama huyu supu yake mimi sinywi.
Maisha sasa hivi unachukuliaje mwanangu? Maisha magumu kinoma yani. Kila kazi unayogusa ya moto.
Swala maisha magumu kweli ndugu yangu Kilichi.
Eh. Eh.
Kila kazi ina ugumu wake. Kila kazi ina ugumu wake.
Eh.
Lakini kazi yetu sasa hivi imezidi.
Ah, sema sio ngumu sana boda boda bwana.
Kwa hiyo wanangu, watu wanaombea sana heri, watu 2500 atakalipe buku, abukujelo naye atakalipe buku. Basi wanajikuta kazi kama unawafanyia watu, mafuta amepanda juu.
Una sio ndo hapo ugumu wake sema.
Eh.
Eh.
Lakini kila kazi ina ugumu wake ndugu yangu.
Mimi najua mwanangu.
Eh.
Ndio mazingira fulani hivi.
Sema mwanangu, mimi nakwambia ukweli.
Eh.
Mimi nitafanya kazi zote hapa duniani.
Eh.
Lakini kazi ya kupigana miguu ile boxer, mimi ile unifanyishi ile.
Eh. Asa mbona kazi yangu mimi ina ugumu gani?
Lichi kazi ile haina nini? Haina fadhila kazi ile.
Kwa sababu gani?
Kazi ile bana ile. Kazi ya bodaboda unaona kama unaona kazi yetu ya bodaboda.
Ndio.
Unaweza kumpa mtu akapiga deo wake akakuletea hata 2000 buku. Umeelewa? Umekaa tu hapo. Lakini ile kazi tegea.
Ehe.
Ukitegea.
Pole. Pole. Umezidi na wewe, kila ukiambiwa tatu tulia tatu. Kuna watu wengine sio kugombana nao. Wewe una mabavu gani ya kupigana na watu wewe?
Yaani nimechoka hapa. Ila namshukuru Mungu tumefika salama.
Yaani mizigo nimezidi kuchoka choka.
Wewe kutembea na mwili mume wangu unapojua kuniletea vidali. Kuniletea naniliu nyama nyama nini maana unafikiri nitakosa kunenepa. Hivi unanionaje mke wangu?
Fungua mlango bwana.
Sipo sipo. Angalia bwana, ngoja mimi niangalie majirani niwasalimie. Majirani.
Hapo mimi si umbea tena.
Kweli watu upate mwanangu, tunajua mambo ya kwetu. Majirani wenyewe mpo. Kumekucha sasa. Mwanamke mzuri kuliko wote hapa mtaani mwenye tii zangu hizi tatu, ya kwanza hii, ya pili hii hapa, ya tatu hii hapa. Wewe uogopi? Imekuwaje tena jamani? Kumeanza tena, kimedondoka kimweku hapa chini. Kindege hapa kimedondoka. Mbona mikandano?
Wewe acha tu shoga yangu. Bora hata ingekuwa amelogwa tungejua tu amelogwa. Kaenda kuupaga ugomvi hata sio saizi yake. Haya, sasa hivi kakupiga mgumi wa shingo, akikutia mgumi wa roho ushakufa wewe shoga yangu.
We usiniambie. Mgumio kala kwa nani?
Vijana.
Ah, Faza.
Habari ya safari?
Salama shikamoo.
Marhaba, habari yako?
Vipi mnaendeleaje?
Salama kabisa. Bwana wewe vipi? Umeondoka umeshindwa hata kuniachia bili yangu ya usafi, bili yangu ya maji, bili yangu ya ulinzi. Inakuwaje? Utaondokaje pasipo mimi kuniachia bili zangu? Mimi ndio nafanya usafi hapa kila siku, nafanya usafi hapa. Alafu nashindwa kuacha bili yangu. Hivyo tulikubaliana hivyo kweli?
Kwani baba, Tatu hajakwambia? Mimi si nimemwachia Tatu kila kitu.
Tatu ni wangu mimi, wewe usika na mimi na hii nyumba. Hivi hata kama mkataba kuna jina tatu au pia ya kwangu mimi.
Sawa Faza, mimi nimekuelewa. Hayo yameisha. Mradi mimi nimesharudi nitaweka sawa.
Hebu nipatie 20 yangu niondoke bwana.
20,000 tena Faza?
Mimi nakulindia chumba chako. Unajua kama sasa kuna wizi wakati ndio mabadilishana, vijana wanakata madirisha. Mimi sidhani kwa watu nakata sikilizia chumba chako watu washika hapo.
Kwa hiyo unataka kuniambia wewe ulikuwa na hela ndani kwangu mimi?
Mimi na wewe tumekuwa lakini nasikilizia dirishani kwa watu wakati madirisha.
Ah.
Nipatie hizo pesa bwana.
Nikajua una ndani kwangu mimi. Sawa Faza, mimi nimekuelewa.
Hizi nyumba. Sawa sawa kabisa. Salama lakini uko nyumbani.
Huko salama.
Wazima kabisa. Basi okay bwana, nipe kwenye kahawa hapo.
Najua hapo lazima ufurahi. Ah, mimi hapa tena washaika nini?
Halo. Kaoge ukakupe shoga yangu na mdomo olo umekula ngumu unajifanyia ndo mwenye nguvu. Wewe ndo wewe, mimi ndo mama mwenye nyumba, hakuna mama mwenye nyumba kama mimi. Sijui nini nani maneno kibao mume wangu akitoka kuoga chooni. Mume hajatoa maji, mume maji kayaacha. Sijui mume ukafanyaje, mume ule ukachelewa kutoka. Leo dada umeatimba na bado. Ubuyu. Ngoja kwanza nimwahi mzee wangu maana nikikaa hapa nitasahau kumpa umbe.
Jana pale mtaani kwako mwanangu umeacha bonge la barangati mwanangu.
Mtaani kwetu. Mimi ninachopanga
Pale skani pale.
Maskani si nyumbani kwetu. Pale nilipopanga.
Pale pale unapokaa mwanangu.
Ah, sasa mimi nimeacha ngapi? Mimi nimetoka jana mapema tu pale. Mida saa 10 saa 11. Mimi nimetoka pale.
Kumbe kwa upo.
Mimi sikuwepo.
Basi mwanangu Tatu mwanangu kakiwasha pale mwanangu Tatu jana. Kakiamsha kweli kweli yani.
Ah, Tatu.
Kakiamsha. Na ule nani ule shemeji yetu mwingine nani ule?
Shemeji.
Yule anaitwa nani ule Swiss?
Shishi.
Huyo mwanangu. Jana chumba limewaka mwanangu pale.
Ah, kuna lake. Unajua ile ilianzaje? Mida kama ya saa 4 saa 5 nilikaa zangu mtaani sielewi. Nikawa kwa sielewi, nikamcheki mtoto Shishi.
Aiduke.
Njoo mtaani, kaingia mtaani, kazama hadi ndichi. Kuzama ndichi muda huo nilichungulia chungulia nikawa Tatu sijamuona. Sasa niko na ule mtoto Shishi ndani sasa, ndo anarudi yule mtoto Tatu sio alikuwa ndani katoka nje, kaka na shoga yake pale varandani. Patamu ndo kuko hapo sasa. Kila nikisikilizia waondoke waondoke.
Yule mtoto yani. Unatoka tu mwanangu. Unatoka tu. Sisi naye akatoka. Anatoka tu akadakiwa juu kwa juu na Tatu. Kampiga mwanangu ile kuvutana vutana kuvutana vutana mwanangu, si unajua ile amsha amsha. Sasa pale kuna jamaa mmoja hivi naye mpangaji mpya anaingia mle ndani.
Ndio.
Kaigiza ruti ya kwanza vyombo vyake, anakutoka pinga anaingia tena mwanangu. Tatu sikamza kumdakia juu mwanangu. Sasa unajua yeye anamweza kila mtu. Kaanza kumgoa si nini usimchukue poa si nini, anataka kumvuta vuta mwanangu. Jamaa kuna dharau mtoto kike anamletea mazingira ya kipumbavu kama hii. Akampelekea moto ngumi moja mwanangu. Fyatu fyatu.
Nani kampiga mwenzake? Yule jamaa akapiga Tatu.
Jamaa akampumua Tatu bunge la chuma. Oa, mimi mwenye kazi nilishika kichwa mwangu tu jamaa kaua mwanangu unajua.
Bwana, yaani hiyo kweli jana iliwaka. Sasa yule mwenzako mchapo mimi sijaupata. Ila jamaa kampiga mtoto wa mzee mjengo.
Niwekee kahawa.
Ah, kahawa hapa ipo. Hapa kahawa ya kwenda. Kahawa sio ya baridi mzee. Kahawa yangu mimi iko vizuri.
Mambo ya kahawa inatakiwa lazima uvae msuli. Haya ndio mambo yetu ya Mombasa. Sasa unakuja na suruali ndio utakujaje kahawa?
Naelewa, sema msuli yenyewe si unajua sasa hivi hamna msuli wa shilingi 10,000, msuli 40,000.
Unajitahidi changamka mzee ili upate msuli. Unapopata msuli kahawa utafanya biashara sana.
Hivi wazee, hivi katika maisha sasa hivi ya vijana wa sasa hivi na nyinyi wa zamani, vijana wa sasa hivi wanaenda katika mazingira gani? Kwa sababu gani? Utakuta mtoto wa kiume kama wa kike na wa kike kama wa kiume. Utakuta wa kiume katoboa eleni, wa kike kavaa nguo kama mwanamume. Yaani wenyewe wanaita tomboy. Hivi kuna mabadiliko gani kwa sasa hivi na nyinyi watu wa zamani?
Utofauti upo kwa sababu sisi kipindi hicho enzi zetu haya mambo yalikuwa hayapo kabisa. Mimi naweza nikasema kwa sababu sijui ya mtandao, utandawazi, wenyewe unakwambia dunia iko kiganjani. Na ndio maana unakuta hivi vitu sasa hivi vimetawala sana, lakini enzi zetu sisi ya vijana wetu hivi vitu vilikuwa havipo kabisa. Ni vitu ambavyo vilikuwa havipo kabisa kwenye maadili enzi zetu, lakini kwa sasa hivi naweza nikasema mambo ya mitandao ndio maana unakuta vijana wetu wameharibika sana kijamii.
Hivi mzee Membe,
Naam.
hizi tunasema agenda aliyoongea huyu kijana ya kuhusu malezi ya hawa watoto, kwani hawa watoto kuwa matomboi au kuwa watoto hawasikii au hawaeleweki kutokana na wao wenyewe au malezi yetu sisi wenyewe wazazi tunashindwa kuwa control hawa watoto na kuwalea vizuri? Kwa sababu hata zamani sisi hatukuwa hivyo, wazazi wetu walitulea vizuri sana na tulikuwa tunaenda na maadili mema, maadili mazuri. Sasa huyu kijana bado sijamuelewa mimi sentence yake. Labda sijui umenielewa hapo mzee Membe?
Nimekuelewa vizuri tu. Lakini lengo la madhumuni ya kijana ni kutafakari na kutaka kujua kwamba je, malezi na sisi tulielewa kama walivyoelewa wao.
Naam.
Naona ni swala lake linajikita kama hapo. Lakini tukitafakari kwa undani, maisha sasa hivi yanaingiliwa na utandawazi
Tofauti na zamani.
tofauti na zamani. Kwa hiyo tukisema kwamba turudi nyuma, itakuwa ni sawa sawa na kipofu anajilazimisha kurudi nyuma, hata mbele lakini hakujui kwenda anakokwenda.
Vijana wenyewe wanasema sasa tunaishi kisasa.
Sijui leo kijana, kwa hiyo iko hivyo. Sijui sasa mbona unasemaje hapo?
Hilo unalozungumza ni kweli. Umeona bwana, kufuatana na mazingira mazima ya utandawazi tuliokuwa nao ndio unaowapotosha hawa vijana wetu. Lakini hili lote tunalifanya sisi. Nyakati za wazee wetu au mababu zetu walikuwepo katika takua heshima na kutengeneza, wanajua hiki kinachokitengeneza ili kiwe mbadala wa mbele ya safari, kiwe katika mnyoko wa njia. Sisi leo hatupo hivyo. Kwa hiyo mtoto atachokuwa anakihitaji kapewa, apewa simu kapewa. Yaani kwa hiyo yale masuala anayokuwa anayafanya basi anakuwa anaridhika na sisi wazazi wanaridhika. Lakini tunaharibu mila na desturi ya wazazi na mababu wa kipindi cha nyuma. Haitakiwi tufanye hivyo. Tujitahidi kupambana nalo hili ili tuweweke sawa watoto watoke katika kusuka nywele, watoke katika mambo ya eleni, watoke katika mambo ya kulawitiana. Sio vizuri, tunapoteza katika ulimwengu wa dunia.
Sawa, mimi mmoja wapo nitakuwa balozi wa kuhamasisha vijana wabadilike na twende sisi tunavyotaka kama wazee na utamaduni wetu wa kiimani. Kwa sababu vijana wanavyokwenda sivyo.
Basi tunakuaga bwana mzee Mwala.
Vipi wazee, mbona mapema? Sio dakika mbili hapa.
Tunawahi tu kidogo, kuna mipango.
Kumekucha tena.
Kuna watu wamekuja hapo wanataka kiwanja.
Haina tabu mzee Mtaula.
Tunaenda kuwapokea hapo, kuna wageni wamekuja.
Tuko pamoja.
Haya, karibuni bwana.
Karibuni sana.
Unajua wazee wetu hapa.